Maarufu Mrs. Kiaki. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mtaa wetu wa Mivumoni kupata maji. Tunamshukuru mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kuliona hili wanawake kutua ndoo kichwani. Mivumoni tulikuwa hatuna maji kabisa. Kilikuwa ni kilio cha miaka mingi sana. Tulikuwa tunatumia maji ya chumvi na yenyewe pia yalikuwa hayakizi vigezo. Lakini kwa neema hii sisi kwetu tunaona ni muujiza. Tunamshukuru sana Mungu kupata maji Mivumoni.
Naitwa Amili Salum Rubwebwe, ni mkazi wa Mivumoni Madare. Nafikiri kwa sasa hivi tunashukuru maji yanatoka, lakini kilio chetu kikubwa hivi sasa kwa watu wa Mivumoni, baadhi ya watu wachache, tuna changamoto moja kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza mimi nashukuru kufika katika eneo hili la Mivumoni, na nashukuru kwa sababu gani? Tulikuwa hatuwezi kupata nafasi ya kuweza kutoa kero zetu zile ambazo zinazotugusa sisi watu wa hali ya chini. Nafikiri wakati Mheshimiwa Waziri wa Maji Bwana Aweso Aweso na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Bwana Kassim Majaliwa tulipokuwa katika uzinduzi wa maji Tegeta A, alizungumza kwamba wakazi wa Mivumoni wote watafungiwa maji kwa mkopo. Lakini cha kusikitisha hivi sasa tulipokuwepo hapa, maji tunaletewa control number, lakini unatakiwa ni lazima ulipe maji keshi. Je, mimi kama mnufaika wa hali ya chini, je, maji haya Mheshimiwa Naibu Waziri nitayapata haya maji? Maana yake itakuwa bado inaendelea kuwa na changamoto, bado niendelee kununua maji. Kwa hiyo nafikiri kama kulikuwa na taarifa ya aina yoyote ya kubadilisha maelezo ya waziri wa maji kwamba maji haya sasa yatakuwa hatulipi, hali ya kwamba taarifa ya kikao kile kilikuwa kinarushwa na chaneli zote na taarifa zote na vyombo vyote vya habari vilikuwa vinarushwa. Mimi bado sijaweka maji. Nasubiri mkopo. Kwa sababu tuliambiwa tutatoa kwanza kidogo, alafu ya pili tutamalizia.
Na kwa kweli nikupongeze wewe pamoja na Mheshimiwa Waziri Juma Aweso kwa kazi mzuri sana mnayofanya utekelezaji wa miradi ya maji. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Na sisi wilaya hii ya Kinondoni ni wanufaika wa kazi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Kwenye wizara yenu tunajivunia sana kwa kweli. Leo hii wilaya ya Kinondoni, hasa ukanda huu wa jimbo hili la Kawe la Mheshimiwa Josephat Gwajima, ambayo ilikuwa na shida kubwa ya maji. Leo hii maji sio shida, maji yanapatikana kwa wingi. Tuna mradi mkubwa sana wa bilioni 65 ulitekelezwa. Ni mradi ambao una matenki matatu makubwa ya kupeleka maji zaidi ya lita milioni 6 yanapelekwa kwa wananchi. Kazi iliyopo sasa hivi ni ya uunganishaji tu, sio ya kuhangaika kutafuta maji, ni uunganishaji, ambapo taratibu hizo zipo na sisi tumeshahamasisha na kutoa elimu, na wenzetu hawa wa DAWASA kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana, wapo kila maeneo, hata hapa Mivumoni. Na nikwambie Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Kinondoni na watu 982,000. Katika kata hii ya Wazo ina watu 153,000. Kwa hiyo ndio kata yenye watu wengi zaidi katika wilaya hii ya Kinondoni. Na maeneo haya ambayo tulipo, maji ilikuwa ni shida, ni maji ya chumvi, maji ya kubebwa na vidumu. Tulikuja hapa mwezi wa pili, tulifanyia mkutano eneo hili, kilio kikubwa kilikuwa ni maji, na sisi tukawafuata wenzetu wa DAWASA, na kwa kuwa maji yalishazinduliwa, wakasema tunakuja na tutafungua ofisi hapa, na walifungua. Na kwa kweli tuliona kazi kubwa iliyokuwa inaendelea. Tulitoa wito kwa wananchi wazingatie zile taratibu za uingiziaji wa maji. Kama wewe ni wa mkopo, uende ukajaze fomu. Sasa kuna baadhi hawafuati zile taratibu, lakini kama una uwezo uende moja kwa moja kwenye kulipia ili uweze kuunganishiwa. Kwa hiyo tuishukuru sana Wizara ya Maji, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli maji yanapatikana kwa wingi sana kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Sio tatizo kubwa, tuzungumze hilo ukweli. Tatizo lilopo ni baadhi tu ya watu wachache kutounganishiwa kwa sababu nyingine za watu wenyewe binafsi.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayotutendea sisi wananchi wa Tanzania, hususani kwenye Wizara ya Maji. Nipende tu kusema kwamba Ni mshukuru yule mama, wale wamama wawili wa awali kwa kukiri kazi kubwa iliyofanya na serikali ya awamu ya sita na serikali inayosimamiwa na Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa ya huduma ya maji. Hakuna asiyefahamu namna ambavyo maeneo haya yalikuwa yana changamoto kubwa ya huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa leo hii tumeweza kumsikia Mheshimiwa DC hapa. Huyu ni kakaangu, kwa kweli namfahamu uchapakazi wake. Mheshimiwa DC, hongera. Naona makali yanazidi. Umekuwa sasa na wewe ni injinia wa maji. Maana ameweza kumiliki mradi huu vizuri mikononi mwake, anauelezea kana kwamba na yeye ni mtekelezaji wa moja kwa moja. Lakini kwa sababu yeye ni mtekelezaji wa usimamizi, kwa nafasi yake ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa Kinondoni, tunaweza tukaona namna ambavyo mashirikiano mazuri baina ya serikali na DAWASA, serikali inavyoweza kufanya kazi kwa kushirikiana na kwa kufanya kila kitu kinakuwa kama ikipo kwenye meza moja. Kwa hili ambalo limetokea Mivumoni, haya ndiyo maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lazima tuhakikishe wakina mama tunawatua ndoo kichwani kwa vitendo, lakini vile vile kusogeza huduma ya maji kwenye makazi. Unamwona huyu mama hapa na bomba lilipo, maana yake huyu hawezi kubeba ndoo kichwani, atachota hapo, ataishika mkononi, hata kama ni lita 20 anaweza kutembea nayo mpaka ndani. Hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa changamoto ambazo ameongea yule baba kwamba mkopo yeye amechelewa kupata, ninaomba tena nisisitize na kuwaelekeza wananchi wote wa Tanzania, sio tu hapa Mivumoni, tupende kuishi ndani ya utaratibu, tuweze kuwa karibu na wenzetu, na usikubali wewe kuwa changamoto peke yako. Haiwezekani majirani wenzio wote wanapatiwa huduma hii ya kulipa taratibu, wenyewe tunaita mkopo, kwamba unalipa taratibu, kila bili unavyoletewa unakatiwa pale na kasalio kulingana na mkataba mlivyosainishana. Kwa hiyo niweze kusema yale maagizo ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso alipokuwa hapa na akizindua mradi huu na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa yanaishi, na huo ndio utaratibu wa wizara. Maeneo ambayo mtu hawezi kulipa fedha kamili, labda kuletewa maji ndani ni 200,000 au 300,000, umeshindwa kutoa ya pamoja, mnakubaliana. Kwa hiyo maagizo yanapotolewa na viongozi wetu wakuu, maana yake maagizo yanaishi, hakuna maagizo yaliyotenguliwa. Kwa hiyo naomba tufuate utaratibu, tuache kuongea vitu vya kusababisha taharuki, kumbe ni wewe, ni matatizo yako binafsi. Lakini kwa huyu tutamsaidia sasa, nitamkabidhi kwa meneja wa wilaya ili aweze kufuata utaratibu, ili na yeye aweze kuunganishwa maji. Mivumoni oye!